Amina yenye afya. Woo! Wangapi wanapenda kubakia na nguvu za Mungu? Nyosha mkono nione. Hii agenda unajua nzuri. Amina. Hili ni swali nimeulizwa sana mimi mwenyewe na watu wengi wameniuliza sana, wengi, wachungaji, viongozi na watu mbalimbali. Ninaposhuhudia kwamba nimeokoka mwaka 68, ni miaka 54 leo nikiwa katika neema hii, na watu wamenifuatilia kuona ninavyohubiri, kuona zeal yangu, kuona passion yangu kwa Bwana na mambo mengi mengi. Lakini wamefuatilia pia ujumbe wangu, na wengine wamefuatilia mpaka maisha yangu, na washukuru sana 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 ambao mmekuwa waaminifu kufuatilia, maana ni lazima mtu mjue ili uige kwake. Huwezi kuiga mtu yeyote. Na wengi waliopata ujasiri wamekuja kuniuliza. Mwingine akaniuliza swali gumu, hebu tuambie siri ya mafanikio yako kiroho, siri ya nguvu zako. Mwingine akasema hivyo kabisa, umefanyaje? Umefanyaje miaka yote hiyo? Mwingine akasema tumekusikiliza miaka mingi, lakini hujawahi kupinda kwenye ujumbe wako, hasa kuhusu kanisa. Umewezaje kumaintain hiyo kitu? Haleluya! Na kweli ni Mungu amenisaidia. Mungu amenisaidia, na pamoja na vita vyote hapo katikati kwa miaka karibu 20 vilikuwa za vita ngumu sana sana sana. Vita ilianza kama 93 hivi, ilipofika 2000 ikashuti ikawa ya kitaifa. Vita ngumu sana tumekwenda nayo. Asante kwa Yesu mpaka imekuja kumalizika hivi karibuni. Amina. Amen. Vita ambayo ngumu kabisa, vita ambayo kama sikumjua Yesu ningeweza kuhama dhehebu, ningeweza kukimbia dini. Ningeweza kukimbia, maana ni vita ngumu sana, lakini Yesu ni mwaminifu na sio siri, kwa sababu wengi wanafahamu hilo na wengi hata sasa wanaonisikia wanajua, lakini asante kwa Yesu. Amina. Amina. Kilichoniokoa kutokuyumba. Unajua, amen. Wanawaambia hivi, kama ni kuanzisha ministry, nina uwezo mkubwa sana wa kuanzisha. Hata kuanzisha dhehebu ningeweza kuanzisha. Lakini kwa nini? Hapana. Moja ya kitu ambacho nasimama nacho ni hivi, ni kwamba kuanzisha si vibaya, lakini Mungu au amesema. Mungu au amesema. Lakini sio sababu zingine tu za kijinga zinifanye niondoke kwenye uwekezaji wangu. Nimewekeza kwa Bwana kwa miaka 50 leo, na halafu nichoropoke niende wapi? Ila Mungu akisema hakuna shaka, maana Bwana akisema hakuna linaloharibika. Lakini kama Bwana hajasema, hata kama kuwe na vita vyekundu, vitapiganwa vita. Moja ya kitu nimejifunza, sikimbiagi vita vya kiroho. I never run. Siwezi kumpa shetani kisogo katika vita vya kiroho. Marufuku kukimbia. Yaani lazima zipigwe mpaka mwisho. Yaani zinapigwa mpaka mwisho. Yaani katika mambo ambayo nimejifunza, nawaambia na ninyi wanangu, acha kabisa, ogopa kukimbia vita vya kiroho. Vita vya kiroho havikimbiwi, havikimbiwi vita vya kiroho, maana vimeruhusiwa na Bwana Kwa makusudi maalumu. Ukikimbia vita vya kiroho, hukimbii vita, unamkimbia Bwana na unakimbia kusudi la Bwana. Hivyo utakwenda peke yako, hauwezi kwenda kuwa salama. Vita vya kiroho havikimbiwi hata kidogo. Unapoviona vita vinakuja, unachotakiwa kufanya wewe, chochea moto. Haleluya! Unaendelea kuchochea moto, unachochea moto. Haleluya! Sema amina. Ngoja nisome, alafu nitataka usome na mimi. Jamani, Walawi, Biblia inasema hivi. Hebu sema, moto utatunzwa uwake. Sema hayo maneno, juu ya madhabahu daima usizimike. Twende tena, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu mara moja, eti daima ufanye nini? Usizimike. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Funika macho nikutamkie neno kwa Bwana. Mwokozi wangu na Baba yangu, naomba neema yako, naomba neema yako, naomba neema yako iwe juu yangu na juu ya watoto wako kwa maneno haya ambayo umetupa asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, amina. Nisikilize kwa sauti tena. Moto gani? Moto wa jikoni. Tunaongea moto gani? Wa kiberiti? Tunaongea moto gani hapa? Moto wa nini? Wengi wanasema moto wa madhabahu. Wangapi wanasema moto wa madhabahu? Wewe unasema moto gani? Very good. Moto wa roho ulio ndani yako. Jinsi ya kubakia na nguvu za Mungu. How to remain powerful. Jinsi ya kubakia na upako na nguvu. How to maintain spiritual standards. Namna ya kutunza viwango vyako vya kiroho. Unawezaje kubakia ni muombaji maisha yako yote? Unawezaje kubakia mtu wa ibada maisha yako yote? Unawezaje kubakia mtu wa kusoma Biblia maisha yako yote? Unawezaje kubakia mtu wa kushuhudia maisha yako yote? Unawezaje kubakia mtu mwaminifu katika maisha ya Kikristo maisha yako yote? Unawezaje kubakia mkweli katika maneno yako maisha yako yote? How can you maintain integrity? Hili ndilo jaribu la watu wa Mungu wengi, na hili pia ndilo jaribu la watumishi wengi. Asilimia kubwa ya watu wanaanza kwa viwango, na ni lazima uanze kwa viwango. Mtu akikutana na Mungu wa kweli lazima ataanza kwa viwango, lakini tatizo linakuja, jaribu.
Ngumu sana ni kushuka viwango, ni kuteremka, ni kushuka. Jiangalie hata wewe mwanangu, binti yangu, kijana wangu, baba, rafiki yangu, ulipoanza zamani, je, sasa hivi umepanda au umeshuka? That's a great question. Jinsi ulivyoanza zamani, miaka 2 iliyopita, miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, nataka ujievaluate mwenyewe. Je, umepanda au umeshuka? Na hapo katikati grafu yako imekuwaje? Ni ya hivi kupanda na kushuka, kupanda na kushuka, cosine graph eh? Au ni nini? Linear graph inayochomoza kutoka juu kwenda moja kwa moja hivi. Grafu yako ikoje? Inakwenda hivi au inatengeneza gradients, imenyoka hivi? Grafu yako ikoje? Mwendo wako ukoje? Ni wa kwenda mbele, utukufu hadi utukufu, imani hadi imani, maombi hadi maombi, shauku hadi shauku, kutumika hadi kutumika, au mwendo wako ni wa waamuzi? Kipindi cha waamuzi kilikuwa ni cha kuanguka, halafu kutubu, halafu kuokolewa, halafu kutumika, halafu kuanguka, halafu kutubu, kulia, halafu kutubu, halafu kuokolewa. Mara ngapi wamezunguka mzunguko huo? Karibu mara 7. Waamuzi ni kutubu, kuanguka, kunyanyuka, kutubu, kuanguka, kunyanyuka. Na ndio maana hata na maombi leo wengi sana wanataka, yani kila wakati kuna watu sasa hivi wanaomba vitu vya ajabu. Yani kila wakikutana wanasema tujitakase kwanza kabla hatujaomba. Wanaanza kuomba kwanza, wanatubu dhambi, wanatubu dhambi, wanatubu dhambi, halafu wanamaliza. Wakikutana jioni tena tutubu kwanza. Sasa kama mlijitakasa asubuhi, nani amewachafua hapo mchana? Ni matatizo, inferiority complex, lack of confidence. Yani mtu anajielewa, kinywa chake kinamkosesha. Hey! Ya. Na mwingine nikamsikia naomba, Bwana Yesu unisamehe dhambi zote nilizokukosea, ninazozielewa na nisizozielewa. Yani unaomba madudu kabisa. Dhambi usizozielewa ni dhambi gani? Hivi kweli Biblia inasemaje? Inasema kuna dhambi msipozielewa. Inasema watendao dhambi hawajui. Watendao dhambi hawajui. Maana ni ama kutenda, ama kuwaza, ama kusema, au hisia. Na vyote ni vyako, vinatoka kwenye mwili wako. Kusema, huwezi kusema kwamba nilisema bila kujielewa. Ulisema bila kujielewa ni zezeta basi, wewe sio binadamu, lakini ulijielewa kabisa. Tukakuuliza kama ulisema bila kujielewa. Mtu anayesema bila kujielewa ni yule aliye usingizini. Ndio mnataka kunifanya nini? Bwana vipi? Kwani nimesema nini? Huyo ndio amesema bila kujielewa. Lakini wewe ulikuwa na mtu mnaongea naye ukamtukana, unasema unajua nimetukana bila kujielewa. Muhuni wewe. Ulielewa kabisa. Ulielewa kabisa. Mwanamke anapita. Umenisikia? Halafu unamtamani. Asema aise, unajua inanisumbua, najikuta tu sijajielewa, nimeanza kumfuata. We huna akili, macho umeangalia, halafu ukakaza huko. Kwa nini hugeuza hivi? Halafu unasema ujielewi. Ni wewe mwenyewe. Acha uongo, wewe nyoosha. Mimi ni mwenye dhambi, nahitaji kuokoka. Utafika haraka na Yesu. Usifanye safari yako kuwa ngumu wewe. Unanielewa? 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 Dhambi usizozielewa. Hebu nyosha mkono mmoja atuambie dhambi asiyoielewa. Maana yeye kusichokielewa hakipo. Unadiriki na kitu usichokielewa. Yaani hakipo. Halafu unatubu kitu ambacho hakipo. Wewe ni mtu wa namna gani? Umekuwa Myunani na wewe kwa Mungu asiyejulikana. Unamwabudu Mungu asiyejulikana sasa. Umekuwa Myunani. Nisikilize nikwambie leo. Haleluya.
Tatizo liko hapa hapa. Huyu mtu ameshindwa kutunza moto. Ukishindwa kutunza moto, ajali zinakuwa nyingi. Ukishindwa kutunza moto, kujikwakwa, kutereza tereza, hayo maneno yako kwa watu walioshindwa kutunza moto. Ukiweza kutunza moto, haleluya, Roho wa Bwana kawa ndani yako. Roho anaongea, Roho anaelekeza, Roho anaonya, Roho anatahadharisha, Roho anarudi watu. Roho Mtakatifu sio jiwe ndani yako. Roho Mtakatifu ni Mungu na ni nafsi halisi inayoongea, inayozungumza, inayoelekeza, inayoongoza. Semeni amina. Sasa unawezaje kutunza? Unawezaje kutunza? Haleluya. Haleluya. Unawezaje kutunza? Asante Yesu Bwana, amenisaidia mwenzenu. Haleluya. Bwana, Biblia inaniruhusu, inasema jisifuye na jisifu kwamba namjua Bwana. Hiyo mimi lazima niseme namjua yeye niliyemwamini, na ninasadiki ya kwamba aweza kukilinda nilichoweka amana kwake kwa jina la Yesu mpaka wakati ule. Semeni amina wote. Amen. Unatamani kutokupoa? Wangapi wanatamani kutokupoa? Nani anasema mchungaji, sitaki kupoa? Nyosha mkono. Ni kwamba unajua unaponyosha ni ukiri. Confession brings what? Results. Kwa sababu shusha mkono wako. Watu wanapoa, watu wanapoa, watu wanapoa. Nakumbuka mwenzenu, ngoja nikwambie kitu. Ninapookoka, ninao watu wa rika langu, wapo wengi sana. Tulihubiri injili moja, tuliamini vitu vile vile kwa pamoja, tuliimba namna moja, na tulizungumza namna moja, na tulitoa misimamo namna moja. Lakini nataka nikwambie, nashangaa wengine wamenigeuka, wanasema huyu bwana na misimamo mikali, halafu tulikula wote chakula na wengine tukahubiri wote. Yeye ila mmoja namshukuru, sitamtaja, akaniambia mwenzangu, niombee, mimi hiki kitu kimeshanitoka na kitafuta lakini sikipati. Nikaona we una akili walau kuliko wale wanaonigeuka. Mtanigeukaje jamani? Tulihubiri hivi ninavyohubiri mimi, nimepokea kutoka kwa baba zangu. Walikuwa nahubiri hivi hivi, wanamkazia Yesu hivi hivi, walikuwa wakubaliani na dhambi hivi hivi, walitenga wenye dhambi kama ninavyotenga, na walirudisha kama ninavyorudisha, walisimamia mambo ya ndoa hivyo hivyo. Kijana, lazima uanzie kwa baba yako wa kiroho, sio kwenda kwanza kuzungumza na binti wa watu kienyeji, halafu na wewe utamjuaje binti? Unaweza ukawa unamuona humu kanisani anafurahi, anaimba, anashangilia, lakini kumbe ofisini ana faili lake, ana mambo tunaendelea kuyashughulikia. Kwa hiyo lazima uje kwanza kwa baba. Sema amina. Wanasema huo urasimu. Sikiliza nikuambie, haleluya. Na Yesu alifanya hivyo hivyo, nakwambia hata mitume walifanya hivyo hivyo. Wamenigeuka watu, ndugu zangu, rafiki zangu, wengine tulikula pamoja, wengine tulihubiri pamoja, wengine tuliimba pamoja. Wanasema hatari sana huyo. Jamani, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Neno lake ni lile lile, halijabadilika. Kazi zake ni zile zile. Semeni wanangu, amina. Sasa nikwambie mambo yafuatayo kama unataka kutunza nguvu. La kwanza, hakikisha umejazwa Roho Mtakatifu kama Biblia inavyosema. Hakikisha umejazwa Roho Mtakatifu kama Biblia inavyosema. Kama Biblia inavyosema. Hilo neno kama Biblia ni la msingi sana. Matendo 2:4.
Matendo 2:4. Halafu Matendo 2:4. Aya, very good. Asante Yesu wangu. Matendo 2:4. Matendo 2:4. Biblia inasema jamani, Matendo 2:4 inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Twende Matendo 8 kuanzia mstari wa 16. Kwa maana bado nianzie mstari wa 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhukia wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Sura ya 9 mstari wa 17. Sura ya 9 mstari wa 17. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Sura ya 10:44. Sura ya 10 mstari wa 44 na mpaka 47. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. 19 mstari wa 6, walipoyasikia haya wakabatizwa kwa jina lake Bwana Yesu. Nianzie pale juu. Ikawa Paulo alipokuwa Korintho, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Walipoyasikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Sema amina. Nimesoma maandiko haya. Ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu sawa sawa na maandiko. Kwanza, namna unavyojazwa iwe ya kibiblia hiyo namna.
Halafu pili, namna utakavyonena kwa lugha iwe ya kibiblia hiyo kunena. Moja, nataka nikwambie ni ipi namna. Kuna namna nyingine ambazo sio kujazwa. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anawaambia watu wajazwe Roho Mtakatifu. Saa ya kujazwa Roho anawaambia waachame, halafu aanze kuvuta hewa. Wanavuta hewa mpaka haya mataya yanauma. Mwingine alikuwa mahali fulani, tena ilimkumba hiyo imani na ndugu yangu, akaja akawa ananiambia, sitaki kumtaja hapa, wengine mtamfahamu. Sikiliza nikuambie sasa. Amesoma Roho, Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Akawaambia moja ya ishara ya kujaza Roho ni kucheka kwa furaha. Kwa hiyo wanacheka mpaka mnawafunga kanga, mbavu zinasimama hivi kama zinataka kupasuka. Yaani wanacheka. Sasa aliyeniambia alihudhuria ibada ile, anasema nilicheka, sijawahi kucheka namna ile maishani, na sio ya kujitakia. Ukisha kubali unaanza kucheka. Yaani wanacheka. Sasa nataka unisikilize. Ni lazima uwe makini. Huyo mtu anayekwambia pokea Roho, anakwambia upokee Roho kwa misingi ipi? Kama mtu anakwambia upokee Roho kwa misingi ambayo sio ya kibiblia, utapokea Roho lakini sio Roho Mtakatifu, itakuingia roho nyingine. Narudia tena, ni lazima anayekuongoza na aliyekuongoza katika maombi ya kupokea Roho Mtakatifu awe ni mtu anayefuata neno la Mungu linavyosema. Akikuongoza tofauti na Biblia, kweli utapokea, lakini hatakuwa Roho Mtakatifu, itakuwa roho nyingine. Na matokeo yake ni haya: hutaona mabadiliko ndani yako, hutaona ushindi juu ya dhambi, hutaona ushindi katika maombi. Maeneo yote ambayo Roho Mtakatifu wa Mungu akija huwa anawatia nguvu watu na kuwawezesha, wewe hutaona. Halafu hutaona furaha. Saa nyingine unanena sana, unajikuta umebaki na uchungu. Saa nyingine unanena sana, unajikuta unapiga na miayo. Yaani kuna vitu vinaingia ingia. Kama wewe roho wako anakuingiza kwenye mambo ya ajabu ajabu hivyo, huyo sio roho wa Mungu, ni roho nyingine. Lazima uje hapa leo tupangue, upokee roho wa kufanywa wana, ambaye akija ndani yako maji yaliyo hai yanaanza kububujika, uzima wa milele. Unaweza kusema amina kama unampenda Yesu. Wengine wananeneshwa, fanya matokeo yake kanisa zima ukiwakuta wananena kama mama zezeta mpaka ni vituko. Sasa wakiwa sugu wanaanza kuweka na madoido, haleluya. Yani vituko vituko. Sasa akija mtu anasema hawa bado ananena yuko hapa, baadaye anasikia anasema nifi nataka kung'atwa au nini? Kuna abnormal behaviors. Wenzetu waliponena kwa lugha, ukisoma mataifa walikiri. Moja ya jambo linalothibitisha kwa wasioamini kunena kwa lugha ni ishara kwa wasioamini ya kwamba kweli Mungu yuko katikati yenu. Tunahitaji tunene kwa lugha mpaka wale wasioelewa wakiri ya kwamba kweli Mungu yuko katikati yenu. Sio waondoke na misconception, waondoke na misunderstanding.
Hii imesababisha kuwe na roho tatu, roho aina tatu. Ya kwanza ya kuiga. Wengi wananena kwa kuiga. Nimeona hata watu wanapohubiri, nimewahi kuona anayetafsiri mhubiri akisema shukara baba, na mtafsiri naye anasema shukara baba. Sasa ni switch wameswichiwa. Wangapi walishaona hiyo? Aha. Halafu kama huyu amesema karabura na mtafsiri naye karabura. Sasa hivi wote wanapewa lugha hiyo hiyo. Ni kuiga huku? Hapana, hapana, hapana. Moja ya jambo linawafanya watu washindwe kutunza moto ni kutokujazwa kwa kufata kanuni za Biblia. Wewe kama unataka ubakie na nguvu za Mungu, jazwa Roho Mtakatifu kwa kufata viwango vya Biblia na unene kwa lugha kwa kufata viwango na maelekezo ya Biblia, na kwambia utaweza kumaintain. Aina ya pili ya roho ni roho chafu. Pepo linaweza kuigiza kunena kwa lugha, na mapepo mengi yanaigiza. Nakumbuka nilikuwa nahubiri mahali fulani muda mrefu, kulikuwa na binti humo ndani ya kanisa ananena kwa lugha na kutoa unabii. Sio tatizo, lakini watu wakizama kwenye maombi wanazama, yeye anapandisha juu, shaka kaka kaka kaka, nyamaza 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 nyamaza, wote wananyamaza, anaendelea ngwa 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 ngwa, anakuja kuanza kutoa unabii. Bwana anasema kama alivyofundisha mchungaji wiki iliyopita. Bwana anasema Roho Mtakatifu huwa ananukuru mahubiri ya mtu ya juzi. Sikiliza, yani watu wengine hawaelewi. Yani mtu anatoa unabii huku akinukuu alivyohubiri mchungaji. Huyo ni roho. Uwe makini wewe. Hey, roho hunukuu, ananukuu, ana recite, ananukuu mahubiri. Ila wewe usielewe, unaweza ukasema huyu ni Bwana kama alivyohubiri na atahubiri tena. Ananukuu. Akaangalia, nikasema ehe, hebu tena endelea. Ehe, mimi nikaendelea kunena, anafululiza. Ya. Nikasema Nikaangalia uso nikakuta upako ni mwingine. Maana karama ya kupambanua roho huwa tunapambanua upako wa usoni. Roho chafu na upako wake, na roho ya mwanadamu ina sura yake usoni pa mtu, na roho wa Bwana. Nikaona hii ni pepo. Na sasa yani anajaa wakati wakitaka kuomba sana. Yani kila wakati kanisa linapozama na ingilia kati, nyamaza wote, linabaki lenyewe. Haanzaki yeye mwanzoni, anasubiri watu wakijaa nguvu, nyamaza, wakijaa nguvu, nyamaza. Bahati mbaya na mzee mwenzangu naye ilishampita chenga, anasema nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Ndurika baba. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Yaani utashangaa tu nimeshamaliza sasa hivi. Sasa nisikilize. Nilipoangalia nikakuta pana. Nikamfuata, nikateremka madhabahuni nikamfuata pale. Maana alikuwa mhubiri mwenyewe siku ile, ndio namalizia semina. Namalizia semina, amenikaribisha rafiki yangu. Namalizia semina, nikamfuata. Nilipomfuata nikamuuliza, anaponena nikamuuliza, wewe nani? Akanijibu vizuri sana. Akasema mimi Mungu. Akasemaje? Mimi Mungu. Hilo jibu ni zuri, si zuri? Ni zuri sana. Nikamuuliza swali la pili, umetoka wapi? Akasema nimetoka kwa Mungu. Nikasema tayari pepo mchafu, Mungu hatokagi kwa Mungu. Ila wewe usingeelewa. Yaani usipoangalia uwe makini. Yaani unaweza kusema umetoka wapi? Umetoka kwa Mungu. Ungesema haleluya. Sasa Mungu hatoki kwa mwenyewe.
Mungu hatoki kwa Mungu. Hiyo ni roho chafu sana, Unitarian spirit inayokataa hakuna Mungu, hakuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba ni baba wa mwenyewe, Mwana ni mwana wa mwenyewe, na Roho ni roho wa mwenyewe. Nikasema hapana, nikambandika mkono kwa jina la Yesu. Nilipoweka kwa jina la Yesu, na mwenyeji wangu yuko pembeni hapa, akashangaa mshirika wake anabinuka tapo, pepo vurumai. Watu wote wanashangaa nabii wao ambaye alikuwa anawanyamazisha karibu kwa miaka miwili mfululizo, lilikuwa pale ili kuua maombi. Wakitaka kujaa tu nyamaza, wakitaka kujaa nyamaza. Likaokolewa lile kanisa, katoka mapepo mengi. Wakasema kumbe tumesikiliza pepo. We uwe makini, unaweza kusikiliza pepo, unaweza kuamini pepo. Na kuna watu wamejazwa namna ambayo ni ajabu ajabu. Hapana, hapana, hapana. Ndio maana nawaambia, nisikilize sana wanangu, haiwezekani mtu aokoke halafu amejazwa Roho Mtakatifu halafu roho ziwe zinamfuatilia. Haiwezekani. Yaani umejazwa roho halafu na roho nyingine inakufuatilia ije ikuingie. Inaingiaje? Juzi nikawa nasema, nirudie tena kwa jina la Bwana. Umenisikia? Umejazwa Roho Mtakatifu na Mungu yuko ndani yako. Umelala kitandani, halafu mchawi anakuja anakuchanja na Yesu yuko ndani yako. Maana yake mnachanjwa wote wawili na Yesu wako. Haiwezekani. Una Yesu amejaa tele, halafu anakuja mchawi anaanza kukunyoa nywele na kiyesu chako ndani. Maana yake mnanyolewa wewe na Yesu wako. Huyo Yesu sio sahihi. Nakwambia hapana, hapana. Nakwambia wewe ulishapoa, wewe ulishapoteza moto. Moto ukiwepo, shetani anaishia mlangoni, mchawi anaishia mlangoni, wachawi wanaishia huko, wanaenda zao.
Tunaona Materu si alidondoka alipotaka kuja kwako. Alikuwa anafikiri tunacheza ngoma pale. Na yani Mungu awabariki kukaa na Mungu. Unajua alitaka kuja kujilipiza kisasi kwenu baada ya mimi kuondoka. Akadhani nimeondoka na Yesu. Kumbe mnaye. Mungekuwa vibaya sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine. Ni kweli, maana amedondokea hapo jirani mchawi. Kwa hiyo alijua yule baba ameondoka, yule ametunyanyasa, ngoja tukavitandike vitoto vyake. Akawakuta mko vizuri, akadondokea kwenye bwawa. Yaani najisikia raha sana. Alifikiri sisi Yesu wetu ni unaondoka naye. Hatuondoki naye, yuko pamoja na wote waliookoka, yuko pamoja na wote walioamini. Semeni amina haraka. Jazwa Roho Mtakatifu kama Biblia. Jambo la pili, ujawe Roho Mtakatifu, utunze ujazo. Tunza ile hali ya kujazwa. Maintain the fullness of the Spirit. Umaintain. Hallelujah. Umaintain hiyo hali ya kujazwa, utunze. Sema amina. Amina. Matendo 6 mstari wa 3. Utunze hiyo hali ya kujazwa Roho. Sema amina. Amina. Umeandika? Jambo la tatu, nataka nikutajie yote. Jambo la tatu. Amina. La kwanza, ujaze Roho. La pili, utunze, uishi ukiwa umejawa. Utunze, utunze. Shida iko hapa. Mtu anajazwa leo, baada ya wiki anapoteza ujazo, mpaka tena tukiitisha semina ndipo anajikung'uta, anajazwa. Baada ya semina kwisha anapoteza roho.
Mpaka tena mwakani wakati wa Pasaka anajazwa. Baada ya Pasaka anapoteza roho. Anasema nasubiri tena Christmas. Christmas inakuja, nguvu za Mungu zinashuka. Mungu si mwanadamu, anamjaza tena. Baada ya Christmas anapoteza roho. Na hawezi kuomba mwenyewe mpaka roho akishuka, anahitaji kujazwa kama tubu la mpira. Unajua ukishabatizwa, baada ya hapo kazi yako ni kuu unachochea mwenyewe, roho anakuja juu yako. Unachochea mwenyewe, roho anakuja juu yako. Sasa tuna watu ambao akiomba mwenyewe kamwe hawezi kujikuta amejawa nguvu mpaka tena semina. Waje kina mzee Mwaikela waseme leo mnajazwa, ndio anaanza kujikusanya, kujikusanya. Sikiliza, kama una tabia hiyo, moto wako lazima uzimike, na saa nyingine utageuka majivu. Acha ujazo wa kipindupindu au ujazo wa kifafa. Unajazwa, unaishiwa, unajazwa, unaishiwa, unajazwa, unaishiwa, unajazwa, unaishiwa, unajazwa, unaishiwa, unajazwa, unaishiwa. Uko hapa. Ni ibada ngapi umeabudu ukatoka kama ulivyokuja? Ukishajazwa umebatizwa, hii ya kujawa ni jukumu lako. Ya kwanza ya kujazwa ndiyo Yesu, ya kubaki umejawa ni jukumu lako wewe. Tatu, niweke Kiswahili kizuri. Uwe mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, aliyejaa. Biblia inatumia neno akijaa Roho Mtakatifu. Kiyunani preres. Kwa lugha nyingine uhudumu katika upako. Kwa lugha nyingine uhudumu katika upako. Ile ni upako. Uwe na upako kila unapohudumu. Uwe na upako kila unapohudumu. Uwe na upako. Samueli wa kwanza 6, Samueli wa kwanza 10:6 na Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 14. Mstari wa kwanza hadi wa 14 na hasa hasa 14. Yesu anapotoka jangwani, Biblia inasema akijaa Roho Mtakatifu. Matendo 7:54 hadi 60. Stefano anapopigwa kwa mawe, Biblia inasema akijaa Roho Mtakatifu. Petro na Yohana wanapokwenda hekaluni, Biblia inasema Petro akijaa Roho Mtakatifu akamwambia yule kiwete, tutazame sisi. Upako. Na upako ni nguvu ya Mungu inayomjia mtu akiwa kazini, inayomfunika mtu akiwa kazini. Upako ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Upako hauwezi kukaa kwenye keki, hauwezi kukaa kwenye chupa, hauwezi kukaa juu ya kitambaa. Upako unakaa juu ya mtu. Roho wa Bwana akaja juu yangu. Yesu anasema katika Luka 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu. Uwe mtu ambaye
Roho wa Bwana anakuja juu yako wakati wote unapokuwa kwenye huduma yoyote. Hata unapokuwa kwenye maombi, Roho aje juu yako. Unapokuwa unaimba, Roho aje juu yako. Unaposhuhudia, Roho aje juu yako. Ukiondoa hilo, utapoteza nguvu. Jinsi ya kutunza moto usizimike. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Biblia inasema, na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Samueli wa kwanza 19. Samueli wa kwanza 19. Kuanzia mstari wa 18 hadi wa 24. Daudi akaenda Nayothi pamoja na Samueli nabii, akakaa Nayothi, Roho wa Bwana akaja juu yake. Jambo la nne, kuenenda katika Roho, walking in the Spirit. Haitoshi tu kujazwa, haitoshi tu kujawa, haitoshi tu kuwa na upako. Tembea katika Roho, enenda katika Roho. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 inasema, basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Walking in the Spirit, kuenenda katika Roho, kuenenda katika Roho. Tunapojazwa Roho Mtakatifu, halafu tukawa tumejawa Roho, halafu tukahudumu katika upako. Ya nne ni kuenenda katika Roho. Na kuenenda katika Roho kuna masharti mawili makubwa. Kuna masharti mawili. La kwanza ni kutokuzitii tamaa za mwili. Anazitaja hapo kuanzia 19 hadi 21. Lazima uzinyamazishe tamaa za mwili, matendo ya mwili yote uyatiishe. La pili, uzae tunda la Roho. Uzae tunda la Roho. Wagalatia 5:22, 22 mpaka 23. Ili uenende kwa Roho ni lazima uvifishe viungo vya zamani, ufishe matendo ya kale, uyafishe matendo. La pili, ulichanue tunda la Roho, umruhusu Roho Mtakatifu asababishe tunda, na tunda la Roho ni tabia za Yesu ndani yako. Is Christ correct in you? Tunda la Roho ni tabia za Mungu ndani yako. Uishi maisha ya kumfanania Kristo, useme maneno ya kumfanania Kristo, uwe na tabia ya kumfanania Kristo. Semeni amina. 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 Narudia tena, ujaze Roho kama Biblia inavyoelekeza. Uwe mwenye kujawa na Roho, yani utunze hali ya kujazwa, halafu uhudumu katika upako, halafu nne, lazima uenende katika Roho. Na kuenenda katika Roho kuna mambo mawili. La kwanza ni lazima uyashinde Tabia za mwili, uzivunje tabia za mwili, uzigomee tabia za mwili, uzikatae tabia za mwili. La pili, ni lazima ulipalilie tunda la Roho, umruhusu Bwana akufinyange, akufanye ufanane na Kristo, uishi maisha yanayomfanania Kristo, uwe na tabia inayomfanania Kristo, ukimbie kuelekea kufanania na Kristo, uanze mbio za kuelekea kufanana na Kristo. Weka kando kila mzigo mzito, weka kando, ukubali kujifunza kwa Yesu, ukubali kumfanania Yesu, ukubali kumwiga Yesu. Na la tano la mwisho, uwe mtu wa magoti maisha yako yote, a prayer warrior. Maana bila maombi roho ataondoka, bila maombi upako utaondoka, bila maombi kujawa kutaondoka. Lazima uwe jitu la magoti, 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 uwe mama wa magoti, uwe bibi wa magoti, uwe dada wa magoti, uwe kaka wa magoti, uwe mzee wa magoti, uwe mtu wa magoti. Na hapo ndipo penye siri. Magoti, mifungo ya hiari. Leo watu wanaogopa kufunga. Unakuta anafunga mfungo watoka asubuhi mpaka jioni, hapo katikati anakunywa maji na chai. Leo watu hawawezi kufunga mifungo mikavu siku mbili, siku tatu, hawawezi. Nisikilize, mifungo mirefu ya siku 21 huku nakula mlo mmoja, ya siku 40 huku nakula mlo mmoja, watu hawawezi. Nisikilizeni, kanisa lisipoomba lazima life. Baba usipoomba lazima upoe. Mama usipoomba lazima upoe. Kijana usipoomba lazima upoe. Ndoa wasipoomba lazima familia ipoe. Usipoomba kazi yako itaharibika. Usipoomba biashara itaharibika. Usipoomba ofisi itaharibika. Usipoomba roho anaondoka. Usipoomba roho anaondoka. Waebrania 5 mstari wa 7 na wa mwisho huu, Yesu anasema, Biblia inamtaja Yesu, inamsema Yesu, inasema hivi, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yesu akiwa mwana wa Mungu aliomba mpaka matone ya jasho yakageuka kuwa damu. Biblia inasema japo alikuwa mwana wa Mungu, alipochukua mwili alijinyenyekesha, akaomba, akalia. Kanisa la leo, kitu kigumu ambacho kanisa limekishindwa, wachungaji wengi wamekishindwa, ni magoti, ni kuomba, ni kubaki magotini. Hutakuwa na moto wa Roho bila magoti. Hutaweza kushinda dhambi bila magoti. Hutaweza kutunza nguvu za Mungu bila magoti. Hutaweza kutunza viwango vya maisha ya kiroho bila magoti. Hutaweza kushinda dhambi bila magoti. Hutaweza kushinda majaribu yako bila magoti. Hutaweza kushindana na adui zako bila magoti. Hutaweza kushindana na shetani bila magoti. Hutaweza kushindana na mapambano bila magoti. Nataka nikuambie kitu kinachomfanya Bwana aingilie kati katika vita vyetu ni magoti, ni magoti, ni magoti, ni magoti. Inawezekana umelia sana. Watu wa leo nawapongeza, ni mashujaa wa kuombewa, ni mashujaa wa kuombewa. Nenda.
Kwenye vituo vya maombezi utakuta wamejaa kama nzi, wamejaa kama nzi kwenye mizoga, wamejaa kama nzi, lakini wao hawaombi, wao hawajui kuomba hata masaa 12 hawawezi kuomba. Hutaishi kwa kuombewa, hutaishi kwa kuombewa. Yako mambo ya kuombewa na yako mambo ya kuomba mwenyewe, yako mambo ya wenzako kuombea na yako mambo ya kuombewa. Swala la kumtunza roho sio la kuombewa, swala la kutunza nguvu sio la kuombewa. Huwezi kuja mbele ukasema mchungaji niombe, niombe ili nitunze moto. Sikiliza, cha ujinga. Kutunza moto ni wewe, hilo sio la kuombewa. Kutunza nguvu za Mungu ni wewe. Eti baba mchungaji, siku hizi siwezi kuomba, naomba uniombee niwe muombaji. Acha ujinga. Swala la kuomba, kama wewe huwezi kuomba, tunasema if you want to be mighty in prayer, start praying. Sikiliza, dawa ya kuwa muombaji ni kuanza kuomba, hata kama akili haitaki, anza kuomba. Hata kama maneno hayapo, anza kuomba. Usingizi unakuja, jiweke maji ya baridi usoni, anza kuomba. Haleluya! Unajikuta njaa inauma baada ya kufunga masaa 4. Acha kula kwa makusudi, usiingie jikoni, acha kupita hotelini, acha kupita katikati ya wanaopika. Basi uwe kama wale wa kule kwamba wanatema tu mate holela. Sikiliza nikuambie, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba na uwe mwaminifu. Jipangie ratiba. Asubuhi utaomba saa ngapi? Mchana utaomba saa ngapi? Usiku utaomba saa ngapi? Bila kujipangia ratiba hutaomba. Nakwambia hutaomba. Na wengi leo hamuombi, wengi hawaombi, wengi hawaombi, wengi hawaombi. Sikiliza, shetani anapiga vita maombi kuliko kitu kingine chochote. Tusimame, tusimame.